Serikali ya awamu ya sita. Na natamani kidogo kufahamu Njombe, Rais Samia Suluhu Hassan amewakumbukia ni kiasi gani?
Kwanza ni mageuzi makubwa kwenye sekta ya uzalishaji. Ujue Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo tunasema food basket, ghala la chakula. Kwa hiyo maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuweka ruzuku kwenye mbolea ni maamuzi ambayo yamemgusa kila mwana Njombe, na Njombe ni wazalishaji wakubwa wa mazao ya chakula na biashara. Impact ya mbolea kwenye mahindi, impact ya mbolea kwenye viazi mviringo, impact ya mbolea kwenye chai, impact ya mbolea kwenye pareto, impact ya mbolea kwenye ngano kule Makete. Lakini kwa wakulima wa parachichi impact ni kubwa ya upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu ambayo inatokana na ruzuku. Hilo ni eneo la sekta ya kilimo, lakini pia kwenye kilimo hicho hicho mageuzi makubwa kwenye sekta ya viwanda. Utaona kwa muda mrefu wakulima wa Njombe wamekuwa wakihangaika sana na swala la kilimo cha parachichi, wanauza kama tunda na baadaye 40% ya parachichi zinapotea kama reject. Lakini miaka minne Mheshimiwa Rais amekuwa na mvuto mkubwa kwa sekta binafsi kujitanua katika uongezaji wa thamani ya mazao ya kilimo. Na sasa tuna uwekezaji mkubwa zaidi ya shilingi bilioni 8 kwenye kiwanda kikubwa kitakachoongeza thamani ya maparachichi, kucrush parachichi kuja kwenye mafuta na baadaye utaenda kwenye masalia ya mabaki ya parachichi kwa ajili ya kutengeneza vitu kama mbolea na vyakula vya mifugo. Hayo ni mageuzi makubwa, na tuna sekta pia za viwanda kwenye kuongeza thamani mazao ya miti kutoka mbao kwenda marine board, kwenda kwenye plywood, mirunda. Kwa hiyo mageuzi yamekuwa ni makubwa, lakini kwenye eneo la elimu tumetoka elimu ya msingi, elimu ya sekondari. Sasa Mheshimiwa Rais amewezesha mkoa wa Njombe kupata bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma campus ya Njombe. Lakini Njombe ni miongoni mwa mikoa mipya ambayo huduma ya afya haikuwa kubwa kwa kiasi hicho. Tuna hospitali kila wilaya sasa na tunayo hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo wananchi sasa hawahangaiki tena kwenda mbali kama kwenda Mbeya kwenye hospitali ya rufaa. Lakini hata kwenye upande wa muhimili wa mahakama utaona sasa tunajenga mahakama kuu kwa mkoa wa Njombe. Kwa wananchi watapata zile huduma walikuwa wanahangaika zamani wanaenda Iringa. Kwa kumekuwa na impact kubwa ya miaka minne ya Mheshimiwa Rais.
Leo kingine tunataraji kumpata makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa sifa moja ama mbili, wataraji yawe mwenye zipi?
Tunaamini atakuwa ni mtu ambaye atakuwa msaada atakuwa ni msaada kwa Mheshimiwa Rais. Mbili, muunganishaji. Kwa sababu chama chetu kinahitaji